Labda niseme kwa uchache, manake mengi yameshasemwa kwa muda mrefu. Ninajua kwamba lazima tupunguze haya maneno ili tuseme machache yatakayobaki katika akili zetu. Na la kwanza nalotaka kusema, lakini unapokuwa na hati chafu za ukaguzi kwa kiwango kikubwa, hiyo ni changamoto kubwa zaidi. Kwa hivyo leo tunaposikia kwamba hati zinazoridhisha zimefikia zaidi ya asilimia 90, haya ni mafanikio makubwa, tuyaendeleze. Wale wachache ambao wametufanya tusipate asilimia 100 na wametajwa hapa, wakajitathmini. Wakajitathmini ni kwa nini wao kila mwaka wanaendelea kusababisha kuwe na hati za shaka au kuwe kuna hati za kushindwa kutolewa maoni ya CAG. Tusiendelee kukaa kimya kwenye hili. Hii asilimia 4.6 iliyobaki kwenye hili lazima wajitathmini. Na hii kamati tutakayoiunda ya kupitia utendaji, nataka waanzie hapa. Kwa nini kuna baadhi ya taasisi bado zinapata hati za shaka au zinapata hati au zile ambazo zinashindwa kutolewa maoni ya CAG? Tuanzie hapa. Lakini bado tuna changamoto kubwa katika miradi ya maendeleo. Huko nako inabidi tutazame kwa kina. Natamani niseme kwamba mengi yaliyosemwa hapa yana maelezo. Hayo maelezo tuyapate. Kama serikali tuyapate, kama CAG tuwe tuna utaratibu pamoja na uhuru aliokuwa nao, lakini haikatazwi kushirikiana naye katika kutoa maelezo. Kwa hivyo tupate nafasi. Wakati mwingine mnapata maelezo kama haya kutoka kwa CAG kwa sababu tu anapoleta maoni yake kwenu hamtoi mrejesho. Hili ni kosa na matokeo yake ni haya. Kwa hiyo ni vizuri tupate utaratibu maalum wa kupata maoni kutoka kwenye kamati sisi wenyewe huku serikalini, halafu tumshirikishe yeye katika kueleza mambo yote ambayo yameonyesha. Na lazima tuendelee kuchukua mikopo ili tupige hatua za maendeleo. Na hili naendelea kulisema kwa sababu wapo watu ambao wanadhani kwamba tunachukua mikopo mingi. Tunachowaambia, kama kuna serikali duniani ambayo haichukui mikopo mingi ni Zanzibar. Na huwezi kujenga kitu chochote kwa bajeti ya serikali, yani kwa maana ya mwaka mmoja. Leo tunataka hospitali yenye gharama labda ya bilioni 50, unatenga kwenye bajeti ya Wizara ya Afya bilioni 5, utahitaji miaka 10 kuijenga hiyo hospitali. Kinyume chake, chukua mkopo, ijenge kwa mwaka mmoja, watu watumie hii bilioni 5 5, lipa ule mkopo. Ndio utaratibu unavyotaka, yani ndio njia nzuri ya kufanya hizi kazi. Kwa hivyo mimi ninashukuru kwamba CAG anasema deni letu bado linahimilika, maana kulikuwa kuna wasiwasi, watu wanasema tunachukua mikopo mingi. Hatuchukui bila plani, tunachukua mikopo kwa utaratibu wa kufanya miradi ya maendeleo huku tukijua fedha hizo zitalipwa namna gani. Mashirika ya umma yapo ambayo yanasuasua. Nadhani kazi imeanza ya kuyafanyia kazi ili tujue yepi yabaki, yepi yaunganishwe, yepi yaondoke kabisa. Hatuwezi kuendelea kila mwaka tuna mashirika tunayabeba yanapata hasara. Hili lazima tulifikishe mwisho, na nadhani tulishaagiza na kazi inaendelea. Kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato, pamoja na changamoto zote zilizoelezwa hapa ambazo ni nyingi, ambazo zimesisitizwa, mtu anayesikiliza changamoto zile anaweza kudhani kwamba hatukusanyi vizuri, lakini ukweli ni kwamba taarifa inasema ukusanyaji wa mapato umekuwa na sasa tuko kwenye asilimia 96. Haya ni mafanikio makubwa. Umeimarika ukusanyaji, bado kuna taasisi chache ambazo hazijafika hapa, na bado kuna taasisi chache ambao wanakusanya fedha taslimu. Bado kuna taasisi chache ambazo hazijajiunga kwenye mifumo, na hili ndio nilikuwa nalizungumza. Sababu ni nini?
Kamati yetu ifanyie kazi haya. Tuhakikishe kwamba hakuna taasisi yoyote inayokusanya fedha taslimu. Hakuna sababu. Kama sababu ni udhaifu wa mifumo yetu, tuirekebishe mifumo, lakini tusimwache mtu yoyote akusanye pesa taslimu ambayo mpaka leo kuna taasisi bado zinakusanya taslimu. Matumizi. Tumeambiwa katika taarifa kwamba nidhamu ya matumizi imeimarika. Hii nayo ni faraja. Haya nayasema kwa sababu kwenye ripoti yanaweza kawa yamezungumzwa kama sentence, hayajaelezewa kwa kina. Ndio pale ninaposema kwamba mafanikio huwa hayaelezwi sana, lakini tumeimarisha matumizi, nidhamu ya matumizi imeimarika. Hii ni faraja kwa sababu unapokuwa sasa unakusanya kwa asilimia 96 halafu ukatumia ovyo, hujafanya kitu. Lakini kama nidhamu imeimarika na makusanyo yameimarika, maana yake kuna dosari chache zilizobaki, tukizikalia chini tukazifanyia kazi, nazo tutazirekebisha. Tatizo kubwa liko kwenye mifumo, au tuseme mifumo yetu kama tulivyoelezwa hapa kwa urefu, lazima tufanye kazi ya ziada kwenye mifumo.